Mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 majira ya saa 1:30, saa 7:30 za mchana huko kwenye nyumba moja iliyopo kitongoji cha Kibubwe, kijiji cha Ibula, kata ya Kiwira, tarafa ya Ukukwe, wilaya ya Rungwe, mkoa huu wa Mbeya, iligundulika kuwepo kwa miili ya watu wanne wa familia moja ambao walifariki dunia ndani ya nyumba hiyo, na haikuweza kufahamika kwanza wako wapi hao wanandugu. Wale majirani waliamini kwamba kwa sababu ni kipindi cha shule kimefungwa na wao ni walimu, kwa hiyo wametembelea ndugu. Chanzo cha tukio hili la kusikitisha ni kwamba bado kiini chake kinaendelea kuchunguzwa, na hapa ninavyosema tumechukua sampuli mbalimbali kwa ajili ya uchunguzi ili tuweze kupata kwanza wameuawa kwa kitu gani na tatizo ni nini. Lakini kwa taarifa za awali ni kwamba wanandugu na majirani wanasema kulikuwa na ugomvi kati ya baba na mama. Nafikiri ni kutokana na haya mahusiano ya kimapenzi na wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo nini kimetumika na kwa nini wamejiua, bado tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi. Miili hii mitatu, mama pamoja na watoto wawili, ilionekana kwamba sehemu za kichwani kupigwa na kitu butu. Kwa hiyo ndio maana nasema bado tunafanya uchunguzi, lakini pia tunataka kujua kwa nini huu mwili mwingine haukuwa na dalili zozote za majeraha. Kwa hiyo tumechukua sampuli. Nafikiri sampuli hizo zikitoka kwa mtaalamu basi itatupa majibu mazuri, na pia nitawaita ili niweze kuwahabarisha umma kujua nini kilichotokea kwenye mji huo hadi kuteketea kwa familia hiyo. Sababu kubwa ya kuwaelimisha wananchi wetu wasikae na kitu moyoni, wanao wazazi, wanao washenga, wanao viongozi wa dini, lakini na wazee wanaweza wakawashauri, na mbali zaidi tu nao wataalamu wa saikolojia kwenye halmashauri zetu zote hizi watumike kutoa elimu na kutoa ufafanuzi na kuwaonyesha wananchi nini kinachopelekea misongo ya mawazo kama hiyo, mawazo kama hayo, namna kuyatoa.